Mpenzi mtazamaji, tuko saa hizi ni saa 4 za usiku. Tuko pamoja na msanii ambaye anaitwa WILLDON Msafi. Alikuwa maeneo ya Goma na kwa sasa yuko hapa kwenye Show Ndule Award. Kwanza ningependa kumsalimia kaka, mambo vipi?
Fresh kaka.
Uko poa?
Fresh sana kabisa.
Eh bana, karibu tena nyumbani.
Asante sana.
Watu wanasema kwamba WILLDON Msafi ni msanii wa Goma. Wewe una lipi la kuambia?
Ah, mnaamini msanii wa Uvira.
Nyumbani Uvira.
Yeah.
Nyumbani ni wapi hapa maeneo ya Uvira?
Kabindula home.
Kabika.
Kabindula. Yeah.
Bila shaka karibu kwanza.
Asante sana.
Na ningependa kujua kitu kimoja tu.
Yeah.
Uko hapa kwenye award.
Yeah.
Tuambie award umeionaje, maandalizi mwanzo mpaka mwisho? Nadhani kwamba umesha perform na hivi unasubiri result. Award mwanzo mpaka mwisho wewe umeionaje kwanza?
Kivyangu mimi naiona tu iko sawa kidogo, ila fasi ya basanii se wasanii kuikala ndo tuliona sawa wali hawakuandaa vizuri.
Okay.
Tulikala na watu wa mingi mingi, jasho mingi, kukanyagiwa. Tulikuwa sawa wenye tuko tu washabiki na si.
Ndio.
Nilikuwa napendelea hata ingine 13e edition bajikaze vraiment fasi ya wasanii ba respecte ile fasi ya wasanii.
Okay. Ina maana kwamba sehemu ya wasanii haikuwa respected pale.
Hakuna. Si unajua kuko wasanii wavuta bangi, sigareti, sebe hatuvutaki, unaenda tuchanga na wale sana sana.
Kama vile nakusheni. Kweli kabisa.
Yeah.
Kweli kabisa. Na una lipi la kuambia next time ama wakati mwingine bajikorishe kwa nini?
Kwa kweli Show Ndule Award ya Le Messager du Peuple naweza penda mjikorije na murespecte ile fasi ya se wasanii kwa mnatukaribishiaka. 13e edition mtukaribishe mzuri, mtupatie hata na biti. Msitujenge jenge mahema vinakuwa sasa kama matoilette moya hivi. Hapana, hiyo sio vizuri.
Kweli kabisa. Ningependa kujua kwanza safari ilikuwaje kutoka Goma mpaka kwanza hapa nyumbani.
Safari ilikuwa bien japokuwa mvula ilitupiga sana kutokea Goma mpaka Bukavu, mvula ilitupiga sana.
Pole sana.
Asante sana.
Vipi mziki wa Goma sasa na ukoje hasa, ukoje je? Mpaka saa hizi mabadiliko ni yapi ambao umeona ulikuwa Uvira na ukaenda Goma na unafanya kazi zako Goma? Mabadiliko ikoje kupitia sanaa ya Goma?
Sana Goma muziki iko bien.
Okay.
Juu basanii ya Goma wanajituma sana.
Okay.
Wewe peke yako unaona makolabo, kolabo zinainua muziki ya Goma sana. Na basanii banapatiana time ya kufanya kazi. Hawajiamini wenyewe, wanakuamini na wananiamini na kazi inaenda mbio.
Bila shaka tumeona tayari wewe ni mmoja umeshachia kazi nyingi tu za na hivi sasa uko na collaboration na msanii ambaye ni King Knife.
Ndio. Yeah.
Vipi plan ilikuwaje mpaka mkafikia mkafanya kazi kwa pamoja?
Plani ilikuwa mzuri tu, namshukuru Mungu kwanza. Bro niliongeaga naye akunibania yake kazi, kanambia mdogo wangu niko na pesa ni kupush na we Uvira usikilike kama hawajakusikia. Ya, na kazi ipo, video ipo, ila ni muda tu kusubiria date fulani tunalipua mwingine.
Kwa hiyo tuseme kwamba huu mwezi bado au tunasubiria mwaka uanze?
Utajua tu.
Au vipi?
Tutaposti.
WILLDON Msafi.
Ah, baba.
Nyama mwingi kaka.
Asante sana.
Safi sana. Umesema kwamba ngoma Knife inakuja.
Yeah.
Na je, kuna collaboration nyingine ya wasanii ambao nyumbani umefanya nao au ni moja kwanza tunaanza kwanza na wewe?
Bado naanza kwanza na King Knife.
Okay.
Ya mwenyekiti. Najua hii ngoma utaikubali. Kisuma. Mwizi.
Kisuma. Nyimbo inaitwa Kisuma.
Mwizi.
Mwizi.
Yeah.
Safi sana ndugu yangu, WILLDON. Mimi nataka nisubirie tu niangalie kwamba itakuwaje.
Yeah.
Nyimbo siku za kutoka, niangalie kama kweli ambao unaisema itakuwa ni hivyo ama vipi.
Itakuwa ni hiti.
Safi sana.
Safi sana kabisa. Ni amapiano moya hatari.
WILLDON, acha nikushukuru.
Asante sana baba.
Asante sana pia.
Asante pia.
Sasa sana bwana, nilikuwa na WILLDON Msafi hapa, msanii kutokea pale maeneo ya Goma. Ni mkaji wa hapa nyumbani lakini kwa sasa yuko hapa.